Juzi na jana mimi kama mwenyekiti wa halmashauri nimepokea ripoti mbili sio mzuri, hasa hasa kwa vijana wetu ninyi, muda wa weekend. Mitumbati juzi wamezika watoto wawili ni wanafunzi, na leo Kiegei wanazika watoto watatu tena wa familia moja. Huzuni sana, ni wanafunzi. Sasa bahati mbaya wa jana haikuwa weekend, lakini wakaenda mtoni, wanasema kuvua samaki kwa kutumia ndoana. Bahati mbaya wamekuwa sijui walipata wawili wawili, mwisho wavuvi wao kuogelea, wameogelea maji wamewashinda, wameaga dunia. Na waomba sasa, naomba nitoe tamko kupitia hadhara hii, afisa elimu sekondari, toa maagizo kwa walimu wako wakuu wawakataze watoto wakati wa weekend kwenda kutafuta kitoweo kwa ajili ya kuvua. Sisi wazazi wenu tutawahudumia mboga. Kwa hiyo ninyi msiende kuvua samaki kwenye mito au mabwawa. Yaani kwa kipindi hiki kifupi tumepoteza zaidi ya wanafunzi 5. Sasa inaleta huzuni kwa sisi wazazi, kwa sababu sisi tunategemea kabisa nyinyi mtatulea baadaye. Sasa inakuwaje hujafikia hatua ya kutulea alafu unaenda kupoteza maisha kwa ajili ya kwenda kutafuta mboga? Na waomba ninyi sasa kama mabalozi kwa watu wengine, acheni vitendo hivyo kwa kipindi cha weekend. Endeleeni kujisomea, sisi wazazi wenu tutaendelea kutafuta mboga kwa ajili ya nyinyi watoto wetu muweze kula vizuri. Elimu safi. Safi. Tumeelewana kwenye hilo la uvuvi eh? Ndio. Msiende kuvua kwenye mabwawa wala kwenye mito. Mvua za mwaka zimefika vibaya. Sio wanafunzi tu, hata watu wazima. Mmepoteza sana maisha ya wananchi wetu.